Porojo, hekaya, hadithi zitamalizika Jumapili tutakapopata ushindi mzuri. Narudia, target sio kufikia group stage, kuvuka. Yes, sisi ndo wakwanza kucheza klabu bingwa Afrika robo finali. Jamaa juzi alikuwa namwambia kitu alikuwa hajawahi kujua. Nikamwambia Yanga ilicheza na Asante Kotoko kwenye quarter finals. Asante Kotoko kweli? Asante Kotoko kweli akina Mensa. Mechi zimepigwa tatu. Dar es Salaam ikapigwa Ghana, Kumasi. Mechi ya tatu ikarudiwa Ethiopia. Zote ngoma draw bila bila. Kurudiwa Ethiopia mechi ikaisha bila bila. Referee akasema hapa mimi turushe shilingi. Wakati ule hakuna sheria ya penalty. Shilingi shilingi apatikane mshindi. Bahati mbaya inasemekana captain wetu wakati inarushwa ile shilingi, marehemu Abraham Juma alikuwa amegeuka pembeni. Kwa hiyo wale wa Ghana exposure alikuwa naye, akaanza kushangilia kabla hata hajajua ile shilingi imeshinda kwetu au kwao. Yaani uione ukubwa wa klabu ya Yanga. Usizungumzie Yanga kama unazungumzia kitu cha mtaani hivi. Hiyo nakwambia 70s. 71 si huko 69 huko Yanga shafahamu mambo makubwa hayo. Naizungumzia leo mtu anakaa na tamba kweli kweli. Sisi tumefanya hivyo 70s. Kwa kurushiwa shilingi. Sio mechi ya kawaida. Piga mpira shilingi tumeshinda. Wagana kushangilia na ule refa masikio yangu sema yalla umeshinda. Hata shilingi yenyewe haijaangaliwa. Msizungumzie Yanga, unazungumzia kitu cha ajabu sana. Na mimi la mwisho, mimi najiona mwenye bahati. Jana nilisema labda kuna historia nzuri na Wanigeria na familia yangu. Baba yangu alicheza hapa mechi ya Yanga na Enugu Rangers. Na baba yangu mkubwa Sande na Kitwana. Kule walitoka draw bila bila. Enugu Rangers, Surulere Stadium. Kuna uwanja mkubwa unaitwa Surulere Stadium, Lagos. Mechi ya marudiano hapa 1-1. Walikuwa goalkeeper anaitwa Emmanuel Okala wale Enugu Rangers, star mkubwa alikuwa. Walipata goli ya Nigeria, Kitwana Manara akasawazisha. Tukatolewa kwa goli la ugenini 1975. Miaka mingapi hiyo sasa hivi? 47 karibu, sio 46. Hapa draw tukatolewa. Na ndio ilikuwa mechi ya mwisho rasmi ya Champions League ambao babangu alichezea Yanga. Na mimi rasmi mechi ya kwanza nikiwa msemaji wa Yanga naenda kucheza na Nigeria. Unaiona hiyo connection? Unaelewa wewe? Huyo ndio Mungu eh? Nimeielezea vizuri sana historia ya klabu hii na Champions League. Na nimeelezea kwamba mwaka jana hatukushiriki. Tukafanya jitihada tukapata nafasi mwaka huu. Ndio kurejea kwetu huko. Na hakuna klabu ambayo imecheza Champions League mfululizo kwa miaka yote, haipo. Sio tu Tanzania, Afrika na duniani. Mabingwa wa muda wote wa Champions League ya Afrika ni Ahly, miaka kadhaa kushiriki. Mabingwa wa muda wote wa Champions League ya Europe ni Madrid, kuna miaka kushiriki. Even us, sisi ndo mabingwa wa muda wote wa Tanzania, lakini kuna miaka hatukushiriki. Ndio maana tunasema the return of champions brother. Kuna vitu ambavyo sisi tumekubaliana hivi vinapaswa kuzungumzwa na watu wa technical bench. Ni dhambi mimi na mwenzangu kakaangu hapa tukae tuanze kuzungumza, unajua muunganiko, kwa sababu Nchimbi hayupo, sasa tumemleta MAYELE pale atakuja 442. Hapana, hiyo ni taaluma ya watu. Ni kama kocha Nabil siku akija hapa akianza kuleta hamasa na maslogan, hapana, atakuwa anaingilia jambo ambalo sio lake. Sasa subiri, kutakuwa na press ya Ya watu wa technical bench wa timu zote mbili kama taratibu zilivyo. Nadhani swali lako lihifadhi, atakujibu. Ila nikuhakikishie kitu kimoja, Yanga imesajili kweli kweli, hilo no doubt. Kakae kamgugo mchezaji mmoja mmoja wa Yanga mpya aliosajiliwa, halafu utakuja na majawabu nini tunalikusudia mwaka huu. Ndio maana tumesajili kikosi kipana, kwa sababu tunataka kila kombe. Unajua hii lazima iingie mpaka kwenye ubongo wa mshabiki wa kawaida wa Yanga. Yaani Yanga mwaka huu, kakaangu Haji na viongozi wenzio, washabiki wale wa Yanga hawana wanachokihitaji mwaka huu, ni kila kikombe. Hawataki kingine chochote. Sisi tujipange kuhakikisha tunawapa matarajio yao, na kwa sababu tumesajili kweli, uongozi wa klabu ya Yanga kwa kushirikiana na GSM, insha Allah tutashinda kila kikombe. Naota kwamba sio tu tutashinda kila kikombe hivi vya nyumbani, lakini naota makubwa kuhusu ubingwa wa Afrika mwaka huu. Nitazisema ndoto zangu baada ya kuingia group stage.